Bongo Trendy TV.
And yes, of course, guys, as what tuko na platform ni miongoni mwa wasanii ambao kwa mwaka jana walifanya wonders pia, lakini mwaka 2020 alifanya wonders baada ya kutoa ngoma yake ya Chuki. Watu wengi walimfahamu na kuuliza huyu boy ni nani hasa ambaye anafanya wonders. And guys, what nowadays wanasema hata mbuyu ilianza kama mchicha, and of course ule mchicha ambao tuko tunaonaga kati mdogo mdogo, nowadays umekuwa tuko na platform kwenye mic. Inakuwaje mzee?
Bwana fresh sana.
Shwari.
Shwari kabisa.
Wenyewe mwezi unazingatiwa siku zote, au sio?
Wanasaidia kaka.
Nataka nifahamu vitu ambavyo vinamtambulisha msanii wa kiume lazima avae hereni.
Hapana, sio lazima avae hereni, lakini kila mtu ana hobi yake ndio anapotaka kuonekana mbele ya jamii. Lakini haimaanishi kwamba unapovaa hereni kwamba ni lazima kama msanii uvae hereni. Na sio kila ambaye anavaa hereni basi anamaanisha ametoboa masikio. Wengine tunavaa tu pilet. Yes. Yeah.
Sawa. Safari yako ya muziki ilianza taratibu na nowadays umekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wanataja sana. Nakumbuka hata ni Marioo, nafikiri kati ya Marioo ama Ali Liomi, miongoni mwa watu kama hao alikutabiria makubwa. Nakumbuka ni mwaka jana, ni miongoni mwa wasanii ambao walifanya wonders. Haya matabirio ya watu ambao wanakutabiria platform kwako wewe, of course kuna vijana wengi ambao wanaimba pengine kuliko wewe wako mtaani hawajapata nafasi. Haya makadirio ambayo watu wanakupa kwako yana maana gani katika tasnia yako ya muziki, kwa unavyoona tu muziki unavyoenda, unavyoelekea?
Kwangu mimi naamini kwamba ni bless kwanza, kwa sababu tokea nimeanza project yangu ya kwanza watu walinipokea, lakini sikuwahi kuzungumziwa hivyo. Kwa hiyo juhudi zangu zile ambazo nimezionyesha watu wakaona kwamba kweli dogo anajituma na anastahili pia kupewa pongezi. Japo sio kwamba unapozungumziwa hivi basi ndio unaridhika. Wanakuambia hivyo kukupa hope ya kuendelea kupigania hicho ambacho unakifanya. Kwa hiyo mimi ni kitu kikubwa kwangu na kimeongeza uzito kwenye safari yangu ya muziki kuona kwamba okay, kumbe ninachokifanya watu wengine wanakiona na industry pia inatambua. Kwa hiyo kwangu mimi ni faraja na imenipa hope ya kuendelea kusonga mbele zaidi, kukomaa na kutokulewa sifa.
Hii comeback yako ambayo ulifanya na mwanadada Ruby ni miongoni mwa wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri sana kwenye mfumo wa sauti, lakini hatuwezi kusahau katika mchango wake miongoni alifanya enzi zile, Moyo Sitembea na Yule, nakumbuka back in the days 2013, 14 kuelekea 15, ilikuwa ni ngoma nzuri sana. Back yani ujio wako na Ruby umefanya wonders sana. Ulikuwa na jicho gani la kufikiri kwamba wewe na Ruby mnaweza mkafanya vitu afu mkafanya wonders kabisa?
Kwanza Ruby ni mtu ambaye nilikuwa namfikiria kufanya naye project kwa sababu 2019 kama sikosei, kama sio 2019 basi 2020 mwanzoni nilifanya project yangu ya Katu ile ambayo ndio project ya kwanza kufanya naye Ruby. Niliandika 2020 mwanzoni na nilijaribu kumtafuta kwa uwezo wangu, lakini yeye pia alikuwa na vitu vyake. Kwa hiyo haikuwa easy kuweza kufanya. Kwa hiyo can you imagine kuanzia 2020 na tukaja kufanya 2021 tena mwezi wa 12 baada ya kumeet vizuri sasa. That's why naweza nikasema kwamba tayari nilimuona kwamba Ruby ndo anaweza kafit kwenye hii project. Why Ruby? Kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakifanya, nilikuwa namuimagine yeye kwamba Ruby akipita hivi basi naamini itakuwa bomb. Kwa hiyo mpaka kuja kumpata na kuweka sauti zake nikaona kabisa kile nilichokuwa nakifikiria na kukiwaza ndio hicho ambacho kinaenda kutokea. Kwa hata mapokezi yake pia mwenyewe nilikuwa nategemea hivyo kwamba kwa sababu wakati naenda project pia nilikuwa nategemea mapokezi yawe hivyo. Yeah.
Wakati ile project inaanza kuandaliwa, tulikuwa tunaona picha, yakazuka maneno mengi kidogo, wengine walihisi hivi na vile. End of the day ikaja kuwa ni project ambayo ilifanya wonders. Uliniambia kwamba ulihaswa kumpata Ruby, mkaja mkamit ile commit kama commit. Sasa hapo kwenye commit kama commit ilikuwaje kwaje, nani aliwafanya mkakutana mkaiva kindakindaki kufanya project?
Nadhani ilikuwa ni project na msanii mwenzie, nisingeweza kumtaja au nisingependa kumtaja kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wangu.
Ni msanii wa kike pengine ama wa kiume?
Kike. Wa kike ilikuwa nije niwafanyie project yao, lakini before hapo tayari tunaongea. Yaani tunaongea tu, lakini ile kupata time ya kuonana, lakini tulikuwa tunaongea fresh as a family, friends. Tulikuwa tunaongea, lakini ile kikazi ndio ilikuwa kidogo ngumu kwa sababu ana vitu vyake, na mimi nina vitu vyangu, kwa hiyo kukutana ikawa mtihani kidogo. So tulipokuja kukutana nikamwandikia ile project, baada ya kuandikia hiyo project yao nikamsikilizisha ile wimbo wa Katu. Kwa hiyo mwenyewe aka vibe pale pale akasema, kali basi naweza nikafanya kitu. Kwa hiyo kuanzia hapo project ikafanyika, tukakaa nadhani siku mbili tukaanza kushoot, video ikatoka. Yeah.
Wewe na Ruby ni watu ambao mna mahusiano. To clear the air, ni kweli?
Sasa hiyo ni wewe umeuliza ama
Nimuuliza kwamba wewe na Ruby ni watu ambao wenye mahusiano.
Nadhani yeye mwenyewe alishakukanusha kwamba tupo kwenye mahusiano.
Sawa, ni Ruby alikuwa amekanusha, lakini the way ambavyo pengine mnaweka katika mitandao ya kijamii ni kama ni watu ambao pengine mko mna date. Of course tumeona vitu mbalimbali vikiendelea na hakuna kitu kibaya kama kuaminisha Tanzania kitu ambacho tulikuwa tumekiamini kwamba mna date. End of the day unakuja tu kusema kwamba yeah, hatu date ni kawaida kwa bongo bongo ma celebrity kuongea vitu kama hivyo, and of course sasa tunataka tufahamu kweli, kwa sababu pengine kuna mashabiki zako wa kike wanatamani kujua, kuna mashabiki wa kiume na kusifia bana, kaka umepata chombo hapo, hongera, fanya tuoe kabisa. Kwa tunge clear the air kwamba je, mpo katika mahusiano? Of course mwanaume unajua ndo anaendesha mahusiano eh? Tuwaga tunapaa katika mahusiano, basi to clear the air.
Mimi nadhani tusimamie kwenye kile alichokisema yeye, kwa sababu yeye ni mtu mzima na anaelewa nini anachokiongea, sio kwamba anaongea ongea tu. Kwa hiyo anachokitamka yeye ndio hicho ambacho kipo wazi kwa upande wake na kwa upande wangu pia. Kwa hiyo tusimame kwenye kile ambacho amekizungumza kwamba we are friends, basi tusimame humo.
Yaani, sawa ni washikaji, lakini ushikaji wenu ni kwamba ni ushikaji wa karibu, ni unaweza kuwa ni ma BBF, yani wale best friend kutembeleana, ma BFF. Inawezekana mkawa mna ushikaji huo.
Kutembeleana ni kawaida, namtembelea, ananitembelea, anakuja studio hivyo.
Sometimes hadi nyumbani anaweza kaja tu kukuona bana platform huko nyumbani.
Sababu mizunguko yake mingi ipo huku town. Kwa hiyo akija huku, kwa wapi niko, mimi niko saluni, poa nakupitia hapo nakuja kupa, naenda namuona hivyo. Yeah.
Okay, Ruby kwako ni mshikaji wa kike ambaye namna gani? Vitu gani ambavyo Ruby anavyo watu wengi wanafikiri kama wana misingi tofauti, let's say kuna baadhi wanasema Ruby ya jeuli sijui na nini na nini, skendo ambazo zipogo tu hizo kuhusu Ruby. Unafikiri Ruby kitu gani ambacho anacho watu wengi waga wanamhukumu tu bure, lakini hawamfahamu Ruby ndani ndani yani?
Mimi naweza nikasema kwamba kama hujapata nafasi ya kuishi na mtu au kuwa katika mzunguko wa maisha yake, si vyema kumzungumzia. Lakini kama umebahatika kuwa katika mzunguko wa Ruby, yani kwenye mzunguko wa maisha yake, basi ni dhahiri unamjua Ruby ni mtu aina gani. Kwa upande wangu mimi, sijaona hicho kitu mpaka umeona tumefanya project hizo. Mimi ni nani mpaka nifanye naye project zote zile? Ana brand yake na ni msanii mkubwa tu. Lakini ameweza kuona talent yangu na tukaweza kufanya. Ni mwanamke ambaye anathamini, anajali pia, na ni mwanamke ambaye anasimama kwenye misingi yake. Kwa hiyo kama hujabahatika kuwa kwenye sehemu ya maisha yake, unaweza ukamzungumzia vile ambavyo unavisikia kwa watu. Yeah.
Kuna kauli moja nilisikia kutoka kwa mwanamuziki mwenzako wa kiume anaitwa Kusah. Sorry kama nitakuwa nimemtaja of course, lakini ilibidi tu nikuulize kwa sababu ni mtu wa karibu na Ruby. Alisema kwamba inawezekana Ruby ni mtu ambaye fulani hivi sometimes anakuwa kama hayupo sawa hivi na vile, pengine tuwaulize watu wa karibu na nini. Kwa unavyomfahamu Ruby, je, ni mtu ambaye pengine ana hasira, ana maamuzi ya kukurupuka, let's say that's why yule jamaa kaongea kitu kama hicho?
Kwa upande wa swali hilo nadhani tungeliacha kwa sababu ukiangalia wale ni wazazi pia. Yes, kwa hiyo wanajuana wenyewe. Kwa hiyo mimi siwezi nikaingilia kwenye upande huo. Yeah.
Ile project yetu na Kusah tulirekodi, ipo studio mpaka hivi sasa haijatoka. Pengine kuna watu wanaweza kuunganishia matukio kwa sababu platform nowadays watu wanahisi ana date na Ruby, ile project tukaamua tuifungie kabisa bwana. Brother, sikiliza, nakuheshimu sana lakini hebu ile project kwanza ikae pembeni bwana mzee wangu. Ni kwamba tumecancel project yetu sisi na Kusah.
Project hatuja cancel, na hata niliona interview yake ya mwisho alisema ananisikilizia mimi, yani ni mimi mwenyewe nikiachia sawa, nisipoachia sawa. Kwa hiyo ilikuwa tuiachie project nadhani mwaka jana, lakini upande wa producer akawa hajakamilisha kwa sababu mi project nilifanya sehemu nyingine na yeye akaenda kufanya sehemu nyingine. Kwa hiyo ilikuwa tuchukue data huku, tuipeleke huku, tukutanishe vocal zangu na vocal zake, kazi ishe. Kwa hiyo hicho ndo kilifanya icheleweshwe hiyo project, lakini muda ukifika mimi nitaidrop tu kwa sababu hatuna shida yoyote.
Mara mwisho kuongea na Kusah mliongea lini?
Ni muda mrefu sijaongea naye na yeye pia mwenyewe nadhani ni muda mrefu hajaongea na mimi.
Hii kutokuwasiliana ni baada ya hivi vitu ambavyo tunaviona katika mitandao ya kijamii, let's say kwa watu ambao wanadhania, watu ambao wapo nje ya mchezo ambao nyinyi mnaucheza.
Kwanza hatukuwa na kawaida hiyo kwamba oh, kwa wapi hivi tunani? Hatukuwa na hizo, lakini maybe kuna event hivi bwana unaibuka inaibuka hapo, bwana mimi nitakuwepo hapo hivyo. Yes, kwa hiyo
Kabla project na Ruby hazijatokea.
yani hata nilivyoachia project yangu ya Katu, nadhani alinitumia message, hongera, kazi nzuri. So unaweza ukaona hapo hakuna cha zaidi. Na Kwenye kazi sisi tunafanya kazi, kwenye maisha mengine tunaacha maisha mengine yaendelee. Yeah.
Sasa kuna watu wanahisi kwamba pengine platform na Kusah hawapo. Ungejaribu hata kumpigia Kusah hapa bwana, watu wajue hey bro inaendeleaje, kwa sababu nyinyi wasanii mtakuja kuzikana, mnajua watu wanajua mna beef nyinyi.
Sasa mnayatengeneza nyinyi ndugu waandishi mnayatengeneza nyinyi haya.
Sasa ni sawa, si hatutengeneze, lakini kitaa kinavyoamini ni kwamba platform na Kusah hawako sawa. And that's why kuna project ambayo alizungumzia ikaja kwamba yeye afahamu unaitoa lini hiyo project. Umeelewa? Kwa kuzungumzia vibaya ni kwamba kweli mna project ile alikili. Sasa pengine kuna watu wanajua baada ya kuhisi bana mzee baba unatoka na nani na bibi Ruby. Pengine mmeua ushikaji. Sio unajua tena mapenzi zinakuwaga zikitimia na maadui.
Sasa yani mi sijaelewa kwamba
Yaani wanatamani kuona tunampigia simu labda hapa kumwambia bwana bro inakuaje swali, yani kukia the kama Kiingereza kimetoka jamani. Ku clear the air bwana.
yeah, okay. Tuko fresh, hatuna tatizo. Hata uliona ile interview yake, mimi ni mdogo wake na najitafutia kwa upande wangu na anajitafutia kwa upande wake. Kwa hiyo muhimu au ustaarabu usimuingilie mwenzio kwenye njia yake, kwa sababu kila mtu anatafuta ugali wake, unajua. Kwa mimi siwezi nikaenda nikamchafulia yeye au nikamuingilia yeye, na mrespect kama brother, amenitangulia pia kwenye mziki. Yes, amenizidi vingi hadi umri pia kanizidi. Kwa hiyo ni brother, so siwezi kusema kwamba ni mdisappoint au vipi. Nadhani ni wingu tu la watu ambao wanajaribu kuweka kwamba tuwe na tofauti, lakini hamna mwenye tofauti na mwenzie.
Kusah mko fresh. Yale ya kina Ruby ni ya kwao wenyewe binafsi.
Ushawahi kuona mimi nimetweet sehemu kwamba bwana hivi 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 namchukia Kusah au vipi? Ushawahi kuona nimetweet? Sijawahi kutweet wala hujai kumuona mwenyewe akitweet kwamba namchukia platform au vipi. Hamna. Sisi ni wanaume bro. Tunaishi maisha yale ya halisi, yani maisha ya ukweli. Unajua. Kwa hiyo inapofikia wao hata unapoona wao wenyewe wanagombana na mama watoto wake yule, huwezi kuona mimi nimetia neno wala nimeingilia. Mimi huwaga nakaa mita 100 kabisa kwa sababu hainihusu. Yeah.
Kwa hiyo wanaume waga wagombanishwagi na mwanamke hata siku moja.
Inapofikia habari za wanawake bro, mimi nakaaga pembeni. Naangalia tu njia sahihi kwa wapi nipite, napita.
Sasa mzee wangu utaweza kweli kupigania penzi kama ndio hivyo kwamba mambo yakiwa moto kama hivyo huwezi kukaa unakaga pembeni?
Unajua kuna tofauti ya mtu ambaye una date naye na mtu ambaye amezaa na huyo mtu. Unajua? Kwa hiyo kuna heshima fulani yeye kamheshimisha huyo. Kwa hiyo hutakiwi pia kuvunja hiyo mipaka. Wewe umemkuta mtu yuko na familia, lakini pia kuna mtu ambaye amesababisha huyo kuwa na mtoto. Kwa hiyo lazima pia uheshimu kwa sababu hujui alikuwa anaishije. Ukiangalia wao walikaa muda mrefu. Kwa hiyo mimi siwezi nikaanza kujaji vitu, na ukiangalia kama mwenyewe alivyosema ni washikaji. Mshikaji unaweza kuingilia vipi kwenye maisha ya watu ambao yalishapita? Huwezi ukaingilia hata kidogo. Yeah.
Basi to clear the air, kuna watu wanatamani labda let's say sawa hamna couple, lakini kuna watu wanatamani kuwaona bana nyinyi wawili bana platform aka Bundi pamoja na Ruby bwana, mke basi katika mahusiano, ombi Valentine Day ujue watu wanatamani kuona tukio lolote mwezi wa pili, basi macheta Kigoma basi tujue basi sawa washikaji wamechia ngoma bwana.
Itakuwa bless sana, itakuwa vizuri kwa sababu pia mashabiki wa Ruby ni mashabiki wangu, mashabiki wangu ni mashabiki wa Ruby pia. Kwa hiyo inapotokea tena chemistry ya kufanya kitu pamoja, nadhani kitakuwa kitu kikubwa zaidi ya vitamu, zaidi ya katu. Kwa hiyo ikitokea nafasi tutatisha. Yeah.
Sawa. Kwa lolote linaweza likatokea hivi sasa kati ya bwana Bundi na bwana na bibi Ruby.
Yeah, lolote linaweza lika happen, ikipatikana chemistry nyingine tunaua. Yeah.
Sawa. Hivi ngoma gani ya Ruby ambayo ulikuwa unaipenda enzi hizo kabla tujaanza kukusikia?
Kuna Ntade, kuna na yule, kuna wimbo alimba na Baraka, kuna wimbo alimba na Abdukiba. Yeah, ni nyimbo nyingi nazikubali.
Sawa. Hebu tuambie your favorite song, unafikiri ni ngoma ambayo kwa namna moja namna nyingine ilikuwa inakukosha sana na mistari yake waga unaikalili vizuri kabisa?
Moyo wangu tembea na yule, na yule namwamini sana. Hiyo I think kipande hicho kilikuwa nakipenda sana. Yeah.
Hebu tumalize basi kidogo hapa. Una mpango wa kuoa lini bwana platform?
Ndugu yangu, hebu niangalie, bado mimi mtoto mdogo ndugu yangu,
Mtoto mdogo kwa sio mtoto mdogo bwana.
bado.
Maana watu wanasema da kama kijana kweli, kama ni kweli ni washikaji basi ana bahati. Maana kuwa na washikaji na mtu maarufu ujue ambaye kakuzidi kwenye game sio kitu rahisi, afu especially ni Ruby. Anayezingatia kwamba ni Ruby.
Unajua pia ushikaji wangu mimi na yeye ndo umekuja kuonekana zaidi. Lakini pia nyuma kuna washikaji wengine, sio washikaji, ni brother ambao amenitangulia kwenye game. Na ni watu ambao wanani respect na wa respect. Wanaonyesha love ya kutosha, mtu kama Barnaba. Lakini sijai kuongelea hilo swala. Mtu kama Ned Music sijai kuongelea hilo swala. Ni watu ambao wamenitangulia kwenye game, lakini we are family. Sema tu kwa sababu yule ni mwanamke, Winnie pia ni mshikaji wangu, lakini hilo nadhani watu hawakuliona pia. Kwa hiyo kwa sababu yule tulifanya project zile na zikatoka, that's why watu wameweza ku connect picha hizo. Yeah.
Ngoma zetu mbili vitamu pamoja na Katu.
Eh bana, ile ndo zimeleta balaa.
Yaani mtoto umwambie kwamba mimi nakupenda alafu akagoma goma kidogo and then akaja akwambia vitamu. Eh bwana, jamaa na balaa.
Ya usual sana.
Okay, sawa basi, what's next? Valentine Day ndio hii hapa, pengine umekuwa hodari kwenye nyimbo za mapenzi, kwenye ngoma za kuumizwa, of course ya Chuki ilifanya poa. Kuna kitu ambacho pengine mashabiki zako wana miss, labda wanatamani kumuona Platform na kuja na EP, let's say album kwa ajili ya Valentine tu ya wapenda nao. Hebu uambie chochote mashabiki zako ambao wanakusupport Platform.
Mashabiki zangu wapenzi, watazamaji wapenzi, wasikilizaji wa muziki wa Platform. Cha kwanza mimi napenda pia nashukuru kwa support yenu ambao mnaendelea kunisupport. Nimeshatoa wimbo wa Smash kwa sababu ya Valentine. Hii ni gift yangu kwao, lakini pia kwenye msimu wa Valentine hiyo tarehe 14 tutakuwa Zanzibar hapo tuna party. Kwa hiyo kipande cha Zanzibar pale ambao mko hapo tutajoin kwa pamoja, tutaenjoy vitamu katu na magoma mengine. Kikubwa cha kuambia ni kwamba inshallah Mwenyezi Mungu akijalia basi tutakuja na album, lakini kwa sasa hivi tunaachia project za moja moja kwa sababu nilikuwa nahitaji kukata kiu pia mashabiki zangu, kuwapa collaboration, kuona Platform amefanya na msanii huyu mwingine. Kwa hiyo kwa sasa hivi wategemee makolabo tu, yani mwendo wa makolabo. Yeah.
Itatoka pia.
Inshallah inatoka. Kwani sidondoke ndugu yangu? Ni bonge moja la ngoma tumefanya.
Bwana, itatisha sana.
Noma sana. Yeah.
Umejitahidi mzee wangu. Sawa, mimi ni miongoni mwa watu ambao back in the days nilishakukudia, mnakumbuka ilikuwa ni 2020. At that time niko chuo, nikwambia bro unafanya wonders sana. Nilikuwa ni ngoma yako ya Chuki bwana ilinikumbusha kitu fulani.
Wewe ni mzee wa mapenzi sana ndio maana nilikushika.
Ah, hamna. Nakushinda yeye bwana, unamwambia mtoto leo katu, kesho unamwambia vitamu. Maisha yatakuwa magumu sana. Okay, sawa. Mimi nakushukuru kwa time yako bwana. Platform pengine ningekupa tu nafasi, let's say uperform ngoma yako yote hata kwa dakika 2-3, pengine watu wafurahi tu kivyovyote vile.
Hapo nyuma nishakutana na wengi, ila wewe umeniweza. Oh my darling, mengi alisema, ulishatoka na wengi, masikio nikaziba. Oh my darling, acha moyoni nikuweke, wewe peke huniishi hamu. Eh bwana, tukutane Zanzibar tarehe 15, tarehe 14, right?
Yeah.
Yeah, so 15, 14.
Una bundi kweli.
Tarehe 14 bwana Zanzibar, usiku wa Valentine, usiku wa wapenda nao, tujoin kwa pamoja, tuenjoy kwa pamoja. Nawapenda sana.
Bongo Trendy TV.